Safi kaka.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mulky, mambo?
Poa, tuko poa.
Mko poa? By the way bwana, hongera. Nimebahatika kuangalia kwa mara ya kwanza hapa kupitia Azam. Production ni kali. Uliwaza nini kuhusu production kwanza?
Production in general, pre-production in general imetuchukua mwaka mzima. Unajua kwa sababu pilot yenyewe tulifanya mwaka jana, lakini before pilot hapo kulikuwa na maandalizi mengi kuanzia kudevelop script, story na kila kitu unajua. Watu kufanya mazoezi, si unajua ni action series, kwa mazoezi watu kujipanga na vitu vingi. Kwenda kufanya location scout, kuziangalia location, kuzipigia hesabu kwa kama mwaka mzima, lakini shooting imetuchukua kama miezi miwili. Yeah.
Mulky, tutegemee action, umerusha mikono ngumi mbili tatu, maana tunaonaga mtu wa mazoezi mazoezi pia.
Endelea kufuatilia Bunji, utaona vingi vya tofauti na vizuri zaidi.
By the way, nimependa production na nimebahatika kuona na mimi kuna vitu vingi sana. Kwa kweli ukizungumzia production yenu safari hii, mnajiona kwamba mnaenda kufanya mapinduzi ya industry?
100%. Production yetu ni watu kazi, alafu hawataki kufanya kazi walipue, wanataka wafanye kazi perfect. Kwa hiyo mapinduzi 100% inshallah.
Wakati inakuja proposal location, mimi nimestaajabu location, nikasema kumbe Tanzania ni nzuri namna ambavyo drones zilikuwa zina move. Wakati nakuja idea location, ulipata wasiwasi kwamba tutaweza kweli huko, hali ya hewa nini? Kunaonekana kuna baridi tu by the way.
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu hata kwenye pilot nilikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika 100%.
By the way, tunafahamu vitu vizuri huko anachagua na location ulichoose ama ulichagua mwenyewe Isarito?
Mshikaji.
Mzee, uliwaza nini location?
Si mwigizaji au filamu kazi yake ni kuelimisha, kuburudisha na vitu vingi unajua. Kwa hiyo tukaona tuitangaze hata Mbeya kidogo watu waweze kuitupia macho unajua. Waweze kuvutiwa kama ulivyoona vivutio ni vingi, japo watu wameenjoy na story, mapigano, lakini pia hata waweze kuona mazingira, mikoa, uzuri wa mikoani unajua. Kuna mikoa mingi mizuri ikiwapo ni Mbeya. Unaelewa? Kwa hiyo tukasema safari wacha tuende Mbeya kidogo watu waweze kuiona Mbeya ipoje. Yeah.
Sawa. Mulky, kushuti nje ya Dar kwako wewe, challenge zipi ambazo ulikutana nazo? Tunafahamu wanawake mna tabia kulinda urembo na tunasikia baridi kidogo linafanya mtu hata kama ulikuwa ni mweupe by nature kidogo lazima ufifie. Changamoto gani ambazo umekutana nazo katika hii movie mpya?
Changamoto ya kwanza, baridi ilikuwa kali kupitiliza. Changamoto ya pili, bwana Kawetire kuna milima ya kutosha. Kwa hiyo kupanda milima ilikuwa sio shida zetu. Weupe pia ulinikimbia kidogo.
Okay, sawa. So weupe ulikimbia kidogo.
Kukimbia mbio?
Yaani nisema weupe kidogo ulikukataa kwa mtindo.
Weupe. Haya bwana, weupe ulinikataa, yani uliondoka kabisa, ikafika muda nikawa nafanana na mshikaji hapa. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Sawa. Kuna namna kidogo alikuwa na susa, unajua tena wanawake, bwana, leo tugerishe kesho kidogo.
Hamna, unajua Mulky ni mfanyakazi unajua, ni mtu ambaye anapenda anachokifanya. Ukishakuwa na passion anachokifanya huwezi kuchoka. Kuna ile tu kibinadamu, lakini eti kusema nimechoka siwezi kufanya, hapana. Mimi nafikiri ni maisha ameyachagua, yani alichagua kuwa mwigizaji. Na sisi waigizaji ukiwa unapenda kuigiza, yani wewe unaweza kuigiza hata wiki nzima, yani kinacho labda tu kwa sababu ya kibinadamu unatakiwa ulale upumzike, lakini hatukufikia hatua ya kusema mpaka mtu hataki kushoot. Hapana, hatukufika huko. Yeah.
By the way, combination yenu sasa hivi ndo the best wanasema kwenye kuigiza. Kwenu nyinyi inafurahisha kuona imefikia tu mnazungumziwa sana kwamba bana, ukitaka combination ya mwanamke na mwanaume kwenye kuigiza, Mulky na Isarito wanafanya vizuri. Hii inakufurahisha wewe?
Ndio, kwa sababu kama watu mpaka wanatufikiria hivi, maana yake tunafanya kitu kizuri ambacho kinaigusa jamii. Sisi ni vijana. Kwa hiyo kama watu wanafurahia, maana yake tuna inspire vijana wenzetu wengi kufanya kitu kizuri ambacho kitapendwa na watu unajua. Industry yetu ilionekana kwamba hakuna watu ambao inaweza ikawa couple fulani au watu fulani wakafanya jambo fulani. Lakini kama sisi tunaweza kuaminisha watu sisi ni couple afu tunaweza tukafanya kitu kikubwa na watu wakakipenda, basi kwetu ni mafanikio, kwa sababu yeyote anapenda kuona kitu anachokifanya basi kinapokelewa vizuri na jamii unajua. Ambao ukiangalia Bunji imepokelewa vizuri, hata sisi pia watu wanaposema tumefanya vizuri kwa kile ambacho wao wamekiona kwa first episode, unaelewa. Sisi kwetu tuna amani na furaha.
Ishia kutokea katika kazi zenu hizi mkanuniana fulani, tunajua ile kibinadamu. Ishia kutokea moment kwamba mkanuniana mkakasirikiana, ni bana hii kitu hamna tena, ni kwamba kukasiriana fulani hivi. Ishatokea?
Sana.
Na huwa nani anawapatanisha pale ambapo mnakuwa bana, mimi sikupigii simu au umezingua hapa bwana?
Hamna mtu anayetupatanisha ila mshikaji wangu mtu fulani sana wa kujishusha.
Huwa anakasirika sana baadhi ya muda.
Kichomi. Kichomi, lakini sio kufikia hatua hatufanyi kazi, hapana. Unaelewa, unawaelewa, unajua kwa sasa mwanamke bana alivyoumbwa bana, sometimes kusema wanze, ndio maana nakwambia tukitolea mfano kwenye ndoa, mwanaume anakuambia umewezaje kufika na mke wako hata miaka 90? Nakwambia namsikiza chochote anachokisema, unajua. Ndio mafanikio ni kuweza kuishi nao vizuri, sio kimapenzi tu, hata katika kazi. Unajua sometimes ukishaelewa kwamba hili jambo sometimes unajua wako sahihi, unajua si wanaume muda mwingine tuko resi, hatuwezi kuelewa, unajua. Kwa muda mwingine kusikiliza na kukaa kimya na kuangalia ni kitu kizuri. Kwa hiyo kununiana kwenye kazi mpaka kukorofishana ni sehemu ya maisha, lakini kikubwa tukishakumbuka kwamba oya, haya ndio maisha yetu ujue, alafu hii kazi yetu unajua. Basi fresh, kila mmoja atafanya, amekuwa amenuna lakini tutafanya jambo letu liende. Yeah.
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume lazima kuwe kuna mwanamke nyuma, either rafiki, either mama, either mpenzi. Kwenye kuproduce Mulky ana asilimia ngapi kwenye kukupa wazo maybe la kukuinspire maybe uwe producer au kuproduce hiki kitu?
Unajua ukimwangalia ni kichomi. Lakini ana akili. Yaani ikija kwenye swala la kutafuta, kwenye kufanya maisha, ana akili. Kwa hiyo kwa upande wa Bunji ana asilimia kubwa, kwa sababu pia alikuwa ndo financial yetu, mtunza hazina nini pale, unajua ku maintain budget, hii stock hii unajua ile hii stock unajua. Kwa hiyo alitusaidia, unajua mimi bana, mimi kazi yangu ni kuigiza, kusimamia watu na kisha story imeenda imefanya nini. Ikija swala tena naanza kusimamia pesa nini na kwa kipengele kidogo. Kwa hiyo ana asilimia kubwa sio tu kwenye masuala hayo, lakini pia katika upande wa wanawake alikuwa anasimamiana vizuri kuhakikisha pia vitu vingi, hata kama sio pati yake, mfano kama kwenye mambo ya vyakula, kupangilia nini na nini, ratiba, ushauri pia. Twende njia hii. Kwa nini tufanye hivi? Kwa nini hicho unafeli? Tuna generator mapema. Unajua sometimes vitu vinaweza kuwa rahisi, lakini wanawake unajua sometimes wakikaa wenyewe ni rahisi vichwa vyao kuvipunguza kidogo. Kwa hiyo ana mchango mkubwa. Ni kama singekuwepo, at least Bunji ingekuwa kipengele kidogo.
Nitegemea miaka miwili mbeleni huko.
Tungefanya, lakini wakati wake ilikuwa yeye kuweza kuipush Bunji iweze kufika ilipofika.
Umepractice kwamba sisi wanaume huwa ni watu wabishi sana, mpaka kulipitisha jambo unatumia energy kubwa sana mwanamke. Hiki kitu Isarito nacho kwamba kuna ubishi fulani bana, usifanye hivi, anang'ang'ania bana tufanye hivi, hapo ndio siku aking'ang'ania kile kitu chake maybe kikija kienda wrong utasikia da, uliniambia mshikaji wangu, ningejua ningekusikiliza. Huwa inatokea kwake yeye.
Unajua Issa ni mtu fulani wa kusimama kwenye misimamo yake. Nini? Issa ni mtu fulani wa kusimama sana kwenye misimamo yake. Kwa hiyo anaweza akabisha akabisha akabisha. Alafu mimi sio mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo anapokuwa likimshinda huko lazima atarudi. Kwa hiyo akirudi nitamwambia nilikwambia haya fanya 1 2 3 4 5 6 7, jambo linaenda.
Sawa, nataka tumalize katika Bunji. Tumeona kwenye Jua Kali baadhi ya tuna practice vitu vingi mmezungumza, right? Interview nyingi watu wengi wamesikiliza interview zenu. Kwenye hii Bunji expectation kwa watu ni kubwa sana, wanasubiri vitu vikubwa sana. Tuone ubora wenu ambao tulizoea kuwaona kule, ama kuna expert kubwa ambayo inaongezeka katika hii Bunji?
Hata ukisikiliza Bunji inavyoanza intro yake inasema pambana kama kesho haipo. Kwa sisi siku zote leo yetu ndio kitu muhimu zaidi kuliko kesho. Yaani sisi leo tunafanya hata kama kesho hatupo, basi tulichokiacha kiweze kuishi. Kwa kwenye Bunji watu wategemee kuona makubwa zaidi. Yaani chochote ambacho kipo current kinaendelea. Kwa sababu hata kwenye Jua Kali bado haijaishi. Kwa hata kama bado inaendelea, bado watu waendelee kuona makubwa zaidi, kwa sababu character kila siku inakuwa, development of character kwenye series mara nyingi ipo. Kwa hiyo hata kwenye Bunji wategemee makubwa zaidi, na kazi zetu zingine ambazo bado zipo current zinaendelea kuruka na bado tupo, makubwa zaidi waendelee kuyaona, kwa sababu sisi tulizaliwa kwa ajili ya kuigiza. Kwa hiyo lazima tuwakoshe watu.
Kwa kweli tutegemee nini kikubwa katika Bunji?
Makubwa zaidi. Makubwa zaidi kuliko ya jana tuseme. Lakini kwenye Bunji kuna makubwa zaidi na wataenjoy sana.
Sawa, ungekuwa ni mtu ambaye unatuangalia kwa nje, yani uone, yani vuta picha ndogo kwa nje afu unaiona cup ya movie Isarito na Mulky, ni kitu gani ambacho ungekitolea comment kama wewe?
Ningewish wawe pamoja. Yaani wawe real wapenzi au wanandoa.
Watu tayari wanasema hivyo kwamba nyinyi ni wapenzi. Na kwa sisi wana blog tumepenyezewa zile mafaili. Naambia bana tayari.
Eti kweli?
Mimi ndo nasikia.
Mbona si hatuna taarifa?
Nyinyi maana hamjui?
Ndio tunasikia.
Kwa nyinyi ni kazi.
Kumbe si ni wapenzi?
Tayari mafaili sisi tunaona, tunajua ni official couple.
Si ni wapenzi na mtuambie jamani, msitufanyie hivyo. Kaka.
Okay, ni maneno gani ambayo huwa unapenda kumwambia mara kwa mara? Mimi maybe na mshikaji wangu wa kike napenda kumwambia na kukubali na kuappreciate na kupenda sana. Wewe ni maneno gani ambayo unapenda sana kumwambia Issa Rito?
Lazima tufanye kazi mpaka watu wajue tumezaliwa kwa ajili ya kazi.
Ni kweli nakwambia hivi?
Sure.
Na wewe unamwambia maneno gani?
Asichoke kupambana yani. Asichoke kupambana kwa sababu mimi naamini yeye ni kizazi kipya ambacho kinaingia. Wengi hawakumwamini kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ameupata wakati, basi anatakiwa aonyeshe watu kwa nini alizaliwa kuwa mwigizaji, yani kwa nini alichagua kuwa mwigizaji, unajua. Kwa hiyo siku zote mimi huwa namwambia asichoke kupambana. Yeah.
Sawa, sorry, msio swali moja la mwisho. Kuna comment moja niliona na Amini Diva alicomment kwa Issa, ukamwambia pole pole sister. Ilikuwa ni just fun ama ilikuwa uko real? Alikuwa amempost na Amini Issa Rito amecomment katika ile picha yake, ukawa umemreply pale. Design kama kumtuliza pressure hivi. Ilikuwa ni utani ama ilikuwa ni real ile comment?
Ilikuwa inahusu nini?
Amini Diva the Boss alikuwa ka comment kwenye picha ya Issa kwamba mrefu sijui na nini. Ukaenda uka reply sijui tulia dada sijui. Ilikuwa ni just real ama ilikuwa tu ni fun?
Naona ilikuwa ni fun labda.
Watu walichukulia serious unajua.
Sasa wasipende kuchukulia kila kitu serious. Maisha haitaki userious wa design hiyo. Sometimes vitu vingine tuna enjoy tu.
Uliona hiyo comment?
Ndio naishtuka hapa, nataka nimuulize ndugu yangu kulikuwa na comment au uliblock?
Au utembee katika peji za udaku hizo?
Sikuiona hiyo ndugu.
Hiyo juzi na jana watu waambia dada tulia.
Kidogo. Muda kidogo, si ndio?
Lakini watu wameifumua jana tena.
Jana.
Wajua waombea tena kosa contact, wakatembelea upepo wa Diva.
Jana, mbona mimi jana mambo sijayaona?
Sasa sisi tuna peji nyingi za udaku. Peji ziko karibia 100, utaziona zote Mulky. Kuna muda unakuona lala, afu kuna mechi za Simba na Yanga maybe.
Jana nilikuwa busy na mechi. Mimi nadhani watu wasipende kuchukulia vitu serious hivyo. Vitu vingine huwa tunataniana, watu wengine tunakuwa tunafahamiana, kwa hiyo utani wetu unaenda kwa staili hiyo. Yeah.
Mimi nawashukuru sana.
Asante.
Kisa cha mwisho kama producer kuhusu Bunju.
Mimi niseme nashukuru sana mashabiki zetu. Tunashukuru pia Azam TV kwa kuweza kutupa nafasi ya kikubwa. Watu wasichoke kuangalia Bunju. Najua wengi wanasema labda ndo first episode mbwembwe nini. Mimi nasema hatuongei sana, ila kesho pia Bunju ipo saa 1:30, mpaka Alhamisi ipo saa 1:30, marudio saa 3. Kwa hiyo tuendelee kuangalia Bunju, tuendelee kuenjoy mpaka pale mtu ataposema kweli tunakubali tunachokifanya.
Nawashukuru sana.
Shukrani.
Asante.